Na nia, hilo swala anauliza kama vile ilivyo katika khutba ya Ijumaa. Khutba hiyo ya Kiswahili iwe ya nini? Ya Kiarabu. Sawa sawa. Kikubwa kinachotakiwa kuzingatiwa katika nia ni yale maeneo ya muhimu ya nia: kusudio na faradhi ya funga. Kusudio na faradhi ya funga. Hayo mawili yakikamilika, nia yako imefanya nini? Imekamilika. Yanayotakiwa kuzingatiwa katika nia ni lile kusudio na nini? Na faradhi ya funga. Na ndio maana nasema nawaitu sauma ghadin an adai faradhi Ramadhan. Ile faradhi isikosekane. Ikikosekana nia yako bado. Tumeelewana bado? Ni sawa sawa pia katika swala. Leta nia yako unayojua yote, lakini ile faradhi dhuhuri usipoitaja hii swala hamna. Nimeeleweka au bado? Na nimesema an-niyatu mahalluha alqalb, nia mahala pake ni wapi? Moyoni. Na nia kilugha qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li. An-niya lughatan alqasdu, nia kilugha ni kukusudia, wa shar'an, na kisheria qasdu shay'i muqtarinan bi fi'li, ni kukusudia kitu aliyakuwa kimekutana na kitendo chake. Na ndio maana tunawakatalia watu ambao mtu anatoka nyumbani eti kati ya nia ya kuswali ametoka nao nyumbani anakuja nao msikitini. Tunamwambia hapana, hiyo nia sio nia. Sawa sawa, lazima uje hapa unasema nawaitu faradha dhuhuri arba rakaati maamuman lillahi ta'ala Allah, yani nia inakutana na kitendo. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo nia ni maeneo hayo, kusudio pamoja na faradhi ya funga. Hayo ndio maeneo ya msingi ya kuzingatia. Na akmalu nia ni vile vile nawaitu sawma ghadin an adai min yaumi fardhi Ramadhan. Na ni vizuri kitamkania kama alivyokuwa anaitamka Mtume Muhammad. Mtume alikuwa Arabi, alikuwa ni nani? Mwarabu. Katika mambo ya dini zile nguzo leta kwa nini? Kwa Kiarabu. Sawa sawa? Naam. Swali jingine? Kuna maswali mawili.
Jamani, kama tumesahau
Kuna mtu swali lake nimeliacha?
kama kuna swali lililosahaulika,
Aha.
Hilo lilikuwa nabii yake kuhusu kutamkishana sasa kwa sauti, kutamkishana ile kila baada ya Isha.
Naam. Kwa nini tunatamkishana? Kwa nini tunatamkishana nia? Tunatamkishana nia ili kupata ukamilifu wa ile nia. Na kwa kuwa wengi wetu hawajui kuhusiana na utaratibu mzima wa kufanya nini, wa kunuia, na ndio maana ikaonekana ni vizuri watu wafanye nini, wafundishwe. Sawa sawa. Lakini pia ule ubinadamu, mtu anaweza akafanya nini, akasahau. Kwa akija kuswali swalatul isha, atamkishwe nia iliyokamilika. Lakini pia kama ni mtu wa kusahau, akiwa amenuia pale, ndio inakuwa imefanya nini, imepita tena imetoka. Tumeelewana shekhe wangu eh? Naam. Kwa hiyo sababu kuu ni hizi, na mtu ukiweza mwenyewe hata baada ya kufungua tu pale kwamba Allahu akbar, Allahu akbar, umekula zako tende zile, sawa sawa. Baada ya kula tende pale pale ukatiania na waitu sauma ghadi, hamna shida. Tumeelewana vizuri, kwa sababu usiku ushafanya nini, ushaingia. Tumeelewana shekhe wangu eh? Hadha nafikiri yameeleweka. Mwisho kuna swali?
bado kuna swali hili limetoka kwa mwanamama, asema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Haya, naam,
Mimi nina swali katika shekhe alisema watu watatu hatokubali Mwenyezi Mungu funga yao katika masuala ambayo watu hawafahamiani. Miongoni mwa nini hapa ni watu wenye magomvi, ndo maana yake.
sawa.
Sasa akasema, je, kama mimi huyu mtu najitahidi kumsemesha, ni kutaka tuzungumze tuelewane, Yeye hataki, makubaliano hayafikiani. Sasa inakuwaje na funga yangu?
Na mimi nitumie nafasi hii kutoa wito kwenu mliohudhuria katika darasa hii, hadhara huu, lakini na kwa wanaotufuatilia kupitia media mbalimbali. Ndugu zangu, hakuna kitu kibaya kama Waislamu kuwa katika hali ya mabifu, na ndiyo maana hata Lailatul Qadri haipati mtu ambaye yupo katika bifu na mwenzake. Kama mnakumbuka, Mtume anasema kharajtu liukhbirakum an Lailatul Qadri fatalaha rajulani minal muslimin, nilikuwa nimetoka niwaeleze kuhusiana na Lailatul Qadri, wakagombana wawili katika Waislamu. Farufiat, ikaondoshwa ile Lailatul Qadri, ikafunikwa Lailatul Qadri. Yani ugomvi kati ya mtu na ndugu yake Muislamu umepelekea Lailatul Qadri kufunikwa kwa sababu ya ugomvi. Kwa hiyo nitoe wito jamani, wale ambao hatujakaa sawa, hatuna maelewano mazuri, tuwekane sawa kabla ya mwezi wa Ramadhani kuingia, tusemeshane kabla ya Ramadhani kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu ambaye yupo katika bifu na ndugu yake Muislamu, amemhama ndugu yake Muislamu kwa kipindi cha mwaka mzima, kasafkin lidimaihi, ni kama amemwaga damu, ni sawasawa amempiga bastola au amemkata panga ndugu yake Muislamu. Sasa mtu kakaa na mwenzake miaka 3 hawasemeshani, miaka 5 hawasemeshani. Mimi kuna mtu mmoja nimemkuta, binti mmoja anasema mimi baba yangu fi dunia wal akhirah. Kweli baba yako mzazi, mnajua sababu nini? Baba yake kampa talaka mama yake. Baba yake kampa talaka. Kwa kitendo cha baba yake kumpa talaka mama yake, yeye anasema simsemeshi baba yangu mimi fi dunia wal akhirah. Na anavaa hijabu na anaswali, lakini hasemeshani na baba yake mzazi. Ndugu zangu, tukaweke mahusiano vizuri na ndugu zetu, hivyo vinyongo tuvifungue, tusameheane. Wa khairuhuma man yabda bisalam, mbora wao ni yule anayemwanza mwenzake kwa salamu. Siku moja kuna mtu alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi nina ndugu, kila nikimuunga yeye ananikata, kila nikimuunga yeye anafanya nini? Mtume alimwambiaje? Usiache, wewe una msaada wa Mwenyezi Mungu madamu unamuunga, na akiendelea kukataa ungo lako, hayo maelewano unayoyataka ni kama vile anajimwagia na wewe unamwagia jivu la moto wa Jahannam. Yule ambaye anakataa maelewano anaambiwa bwana yaishe, anasema mimi huyu fi dunia wal akhirah, huyu akiingia peponi mimi natoka. Huyu wa namna hii ni sawasawa anajimiminia mwenyewe jivu la moto wa Jahannam. Tukaweke mahusiano yetu vizuri na ndugu zetu na kaka zetu, dada zetu, shangazi zetu, wazee wetu ambao wametulea, tukaweke mahusiano nao vizuri kabla ya mwezi wa nini? Wa Ramadhani. Huu ni wito ambao unautoa. Nimejibu La mwisho namalizia. Kohozi. Kohozi likiwa halijafika hapa katika ulimi, mtu akawa na uwezo wa kulitema, halijafika, halifunguzi. Lakini kohozi ambalo mtu anaweza akalitema linafunguza. Narudia, kohozi likiwa likuwa bado huku halijatoka, kohozi likiwa bado liko huku ndani halijatoka, bado liko huku halijatoka hapa katika sakafu ya mdomo, ukawa na uwezo wa kulitema katika mazingira kama hayo, kohozi halifunguzi. Lakini likishakuja katika sakafu ya mdomo na una uwezo wa kulitema, Ukakazia swaumu linafunguza. Sallu ala Nabii Muhammad, sallu ala Nabii Muhammad. Hili nimeona nilimalize kabisa, nisije nikadaiwa. Nimelimaliza kabisa. Baada ya kuyasema hayo, ja'alana Allahu mimman tazakka.
Samahani mwalimu,
Allahumma salli ala sayyidina.
naomba nikazie hapa. Kwenye sala umefunga sala kama hivi, kama hapo unasali isha, umekuja kwenye sakafu ya mdomo sehemu ya kutema hamna, inakuwaje?
Una swali isha, wasiwasi wako nini mzee wangu? Tunazungumza ukiwa katika funga mchana, mchana wa Ramadhani, usimeze, angalia namna, usifanye nini?
Ya mchana nasemea.
Usimeze. Likishafika katika sakafu ya mdomo unaweza, fa anta qadirun ala majiha, ukawa na uwezo wa kulitema na ukulitema, kohozi lile linafanya nini? Linafunguza. Tumeelewana mzee wangu? Tahadhari zote zichukuliwe. Watu wengi ndio makozi wanakazia swaumu, hamna. Sawa sawa. Kozi likiwa huku alifunguzi, likishatoka hapa linafanya nini? Linafunguza. Tumeelewana vizuri? Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.